Nipende kumshukuru Rais Samia na serikali kiujumla kwa sababu wamefanya mambo makubwa katika Iziwa hii, kwa sababu tulikuwa tunatembea kwa umbali mrefu na changamoto nyingi, na hiyo ikapelekea wanafunzi wengi kuacha shule, lakini pia kupoteza ndoto zao.
Kwa miaka mingi, kata ya Iziwa iliyopo halmashauri ya jiji la Mbeya ilikuwa miongoni mwa maeneo ambayo hayakuwa na shule ya sekondari, hali iliyowalazimu wanafunzi kutembea umbali mrefu kutafuta elimu. Lakini kupitia dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kusogeza huduma za kijamii karibu na wananchi, mwanga mpya umeonekana katika kata hii. Ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Iziwa uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 950 umefungua ukurasa mpya wa matumaini, ukiondoa changamoto ya umbali kwa wanafunzi na kuleta furaha kubwa kwa wananchi ambao sasa wanashuhudia elimu ikipelekwa karibu na jamii yao.
Shule hii ilianza kujengwa mwaka 2022 kama shule mpya na ilikamilika 2023. Kwa tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 kidato cha kwanza kilianza. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya olevo, ambapo sasa tulikuwa na madarasa 12, no, madarasa 8, ofisi 4 ambazo ziko kwenye madarasa, lakini pia jengo la utawala lenye ofisi 8. Tulikuwa na jengo la maabara 3, maabara ya fizikia, maabara ya kemia na maabara ya biology. Lakini pia tuna jengo la ICT ambayo ni computer room, halafu pia tuna jengo la maktaba. Shule mpya imejengwa kwa shilingi milioni 470. Baadaye mwaka 2023 mwishoni tukaongezewa milioni 100 ambazo tumejenga nyumba ya mwalimu 2 in 1 na sasa walimu wanaishi. Lakini tena baada ya kumaliza nyumba ya mwalimu 2 in 1 tukaongezewa tena milioni 380 kwa ajili ya utanuzi wa shule kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo shilingi milioni 380 zimetumika kujenga mabweni mawili, bweni la wasichana na la kike, lakini pia tumejenga madarasa 4 na matundu 10 ya vyoo. Na miundombinu hii yote inatumika.
Mimi ninachomshukuru Mungu, rais wetu namshukuru sana kwa kazi aliyoifanya. Kama shule watoto wetu walikuwa wanaenda mbali sana, na mimi kama mzazi namshukuru sana rais pamoja na diwani wetu ambao wametujengea shule hii. Nawashukuru sana sana, na Mungu awazidishie pale wanapotoa, na Mungu awabariki.
Salezi yani tiushukuru Mama Samia atuletee nzukulu abana bayiyaga nzoho, kwa hiyo salezi balieta tiushukuru sana.
Mimi binafsi kama watoto wangu, mimi watoto watano wamesomea shule ya Nsoho. Walikuwa natoka hapa mpaka pale Nsoho. Maana njiani walikuwa wanapatwa na changamoto kubwa sana njiani. Akiwakuta mvua utakuta wananyeshewa na mvua. Wanafika shule, wanapoenda shuleni unakuta mvua ile wanaolowana. Wanaporudi tena wanaolowana. Lakini kwa binafsi, kwa sababu saa hizi ndio maana tunasema kwamba tunashukuru shule imetusogelea karibu. Saa hizi hakuna shida, zote zinakuwa kama zimepeushwa kidogo.
Ndoto yangu ni kuwa engineer, kwa hiyo kwa uwekezaji mkubwa katika hizi laboratory za science inanisaidia kutimiza ndoto zangu kwa urahisi. Hivyo namshukuru Rais Samia kwa sababu kila kitu kipo, sipati changamoto yoyote.
Kwa tendo alichokututendea Iziwa hatutasahau maishani mwetu. Nianze tu kwa historia. Iziwa tumeanza kujenga shule kwenye kata zingine. Tumeanza wakati kwa halmashauri ya Mbeya vijijini, tumejenga Mbalizi, tumejenga Iyunga umo, tumejenga Mbeya Day, tumejenga nani mjini kote huko. Iziwa wanatoka hapa wananchi, lakini kwetu hakuna shule. Lakini tukafika mahala ikaonekana hakuna mtu wa kutusaidia. Ni neema ya Mheshimiwa Rais iliyokuja kutuokoa. Kama ulivyoona majengo haya yote ni neema ya Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya watu wa Iziwa, tuko kazini na mama, kazi na maendeleo.
Mimi mwananchi wa Iziwa nipo kazini na mama, kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.
Tiwendelela ni mbombo.